Umeona?
Mm.
Sasa huko ndo upande wa nyuma.
Mm.
Nafikiri eneo zima wewe ushaliona. Njoo bwana, sehemu tulivu hii kwanza hapa tuongee. Hivi usema unaitwa nani?
Mimi naitwa Momo.
Momo. Eh? Yaani Momo.
Momo.
Achana nayo majina.
Urefu.
Majina ya Momo hayo.
Nyumba nzuri nimependa.
Ah, mimi nakuaga na nyumba za kibaba hivi. Mimi nikikuleta sehemu ujue nimekuleta kwenye hekalu au hapa unaweza ukaona mbinguni. Wengine wanaita Eden.
Yaani hapa dalali wangu nimepapenda.
Ndio.
Panaonekana kuna uswahili kabisa hata kidogo.
Uswahili utoke wapi? Mimi mwenyewe tu mimi sipendi Uswahili. Na Allah.
Mpende uswahili.
Mimi mtoto wa kizungu bwana wewe, huwezi ukakuta jina langu la Kiswahili mimi.
Basi hapa yaani tutaendana kabisa. Yaani tutaendana kabisa kwa sababu mimi mwenyewe naomba Kiswahili kweli. Sipendi.
Kwenye kuendana hapo kweli. Basi na miti. Sasa umeona hapo kama ulivyokuwa unataka wewe.
Alafu kwanza subiri. Kwanza anapokea kodi miezi mingapi?
Ah, huyu hadi mitatu.
Hadi mitatu.
Hadi mitatu mimi naongea naye vizuri anatoa huyu.
Basi mimi nitalipa kodi ya miezi mitatu.
Ndio.
Alafu ikiisha miezi mitatu nikiona mambo sawa nitalipa ya miezi 6. Nikiona hamna uswahili kabisa.
Ah, ndio unataka uanze mfumo huo.
Kwa sababu mimi mwenzio sipendi makelele.
Ah, mimi naelewa. Unajua hata ukiangalia the way wewe jinsi ulivyo. Umeona bwana, eh? Kuanzia juu mpaka chini mwili wako. Sio watu wa kusema eti unaanza unataka usikie ngoma ngoma, usikie nini nini, yani so unasikia kelele za mifugo tu, kuku hao ambao wanataka kuchinja.
Umesikia? Nasikia kuku wanani.
Na hapo sijui alikuwa kakapanga au
Eti wanataka kuchinjwa
huyu wa nanilia huko hii apartment ya huko ndo hapa kaja kaeka kuku, kitu ambacho hakiruhusiwi, ila atamwambia atoe.
upande wa huko.
Ndio maana anasema anataka kuchinjwa hao. Umeona, waona kaje kuku sehemu kama hiyo, kuku anaenda kuchukuliwa supermarket. Umeona? Ila ukiachana na hiyo, uswahili mwingine hakuna, kelele hakuna, kuku hao saa moja tu analala.
Hapo.
Kweli nakwambia.
Alafu wanatuamsha saa 12.
Saa 12 anakuamsha. Haina haja ya alarm.
Basi mimi nishaelewa, tumeelewana vizuri, naomba niondoke. Baadaye nitakutafuta wewe uje na mkataba, tumalizane na mwenye nyumba kabisa, sitaki shida. Na wewe hela yako, nikupe hela yako basi malizane.
Sasa hapo kwenye hela yangu hapo ndio kuna kitu nataka kuongea. Umeona? Na yani the way toto. Sawa. Jinsi kwa sababu mwenye nyumba mimi mwanangu, mshikaji wangu sana, na yeye waga anataka miezi 6, ndio maana nikasema mitatu yule anachukua, kwa sababu anaweza akanisikiliza nani mimi, umeona?
Wewe.
Na wewe hiyo uliosema kwamba unaanza mitatu na kuja 6, yani wewe mtu wa tatu tatu Wizi MP.
Sita.
Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Hivi wewe unafanya kazi gani? Modo au nani? Sababu mtu amekimbia bwana.
Jamani, ushaanza.
Nyama nyingi. Ah, mimi sikwambia.
Hebu nenda kwenye point moja kwa moja.
Fuso mende.
Tuongee, mimi nataka niondoke niwahi mishemishe zangu huko.
Ah, mishemishe zako.
Mambo yasije yakawa meusi. Si unajua mjini.
Okay, yaani mimi nilichokuwa nataka wewe hiyo kodi toa pale kwa mkataba nini, utaandikishana kuhusu malipo yangu mimi, tutajua tuna bageni vipi. Unaona bwana, kwa sababu wewe chumba kile si kimoja tu, unataka chumba na jiko pale kipo na nini, umeona. Kwa hiyo mimi nachofanya huo mwezi mmoja itabidi nitulie tu kwa mwezi mmoja tu.
Yaani utulie, yani sijakuelewa. Yaani utulie kwenye chumba changu nikuachie au yani sijakuelewa?
Mimi sina kuwepo. Nyumba, labda nikwambie kitu kimoja. Nyumba bila mwanaume sometimes lazima iteteleke. Kwa hiyo mimi kwa mwezi mmoja nakaa tu, hiyo hela yangu kama wewe utajua sasa utaongeza kwenye vitu kwenye friji, Utafanyaje? Sawa, ni wewe ujua.
Sasa je, mwanaume mimi ninaye na naishi naye.
Yaani wewe unaishi na mwanaume ndio utakayehamia naye hapa.
Ndio. Ndio.
Oh, okay.
Sasa mimi sijakuelewa, ni huna pa kukaa, unataka uishi kwangu nikilipia chumba au yaani sijakuelewa. Hebu funguka.
Pakukaa napo, nilitaka basi tu kampani, unajua.
Sasa kampani kwa mteja wako Juma.
Kwa hiyo kumbe una mchizi kabisa unakaa naye, ndio?
Je, mimi mchizi ninaye nakaa naye dalali wangu, mbona uelewi?
Ah.
Hapa anaenda kukutana naye kwa kanipa hela kodi ije nilipe nikulipe na hela yako.
Basi mwambie huyu mchizi bila miezi 6 achukue. Mimi namjua wewe, kusema tena aanze kumuelewa mtu hivi eti amuelewe hivi kindakindaki eti miezi 3. Yaani bora aanze 6 ndo aje hiyo 3, kwa sababu lazima si mtu mwanzo uwe mwaminifu.
Basi fanya hivi, mimi chumba sitaki tena, basi tatafuta dalali mwingine atanitafutia, kwa sababu wewe umeweza kuleta mambo mengi.
Ah, mimi sinakueleza hali halisi ilivyo.
Wewe umeleta tamaa kwa sababu haiwezekani. Yaani tumekubaliana vizuri, umeleta habari za mapenzi, nimekukataa na nipandishia miezi 6.
Mapenzi yapi?
Mapenzi hayo ya kung'ang'ania kukaa na mimi na mtu wangu tunakaaje sasa? Alafu mimi nimekuheshimu tu, yaani kama dalali tufanye kazi basi.
Mimi sijasema nikae na wewe, mimi nimesema huo mwezi mmoja nikipumzika hapo kuna shida gani? Sina pumzika saa mwezi mmoja unaweza ukaita kukaa mwezi.
Sasa si unapumzika kwangu?
Ndio shida iko.
Yaani wewe kaka, yaani unanichanganya tu, mimi hata sikuelewi. Yaani sijui sikuelewi. Hivi wewe uko sawa kweli?
Fanya miezi 6, wewe lipia miezi 6 uanze kukaa hapa. Sasa wewe mtu upo na mwanaume tena ashindwa kuongeza hela.
Kaka, miezi 6 mimi silipi na uwezo wa kulipa miezi 3. Siwezi kulipa miezi 6 sasa sijakaa sijakaona pakoje. Je, kukuwa na mambo meusi? Wewe kaa na nyumba yako na bosi wako, wewe si ndo mwenye nyumba, mtajana wenyewe. Mimi naondoka zangu naenda kutafuta zangu nyumba nzuri huko. Wewe endelea, si wateja wako ukiwataka, si unaishi nao mwezi mmoja, mimi siwezi hayo mambo. Kwa hiyo.
Aliingia mwili huo.
Utajua mwenyewe.
Kuwa dalali na wewe uone. Mshenzi wa taifa wewe. Kumbe una mtu afu na kaona lialia. Wewe wanaume wako kwa.